Chuo Kikuu cha Jeshi la Kipekee cha nchini Urusi maarufu kama RUS, yani RUS, katika Jamhuri ya Chechenia kimelengwa kwa shambulio la ndege isiyo na rubani. Amesema hivyo mkuu wa jamhuri hiyo wa kuitwa Ramzan Kadyrov kuhusu taarifa hiyo, ambako pia Ukraine imekuwa ikizindua mamia ya mashambulizi ya UAV kwenye mikoa mbalimbali ya Urusi katika kipindi cha miaka miwili ya mgogoro na Moscow, ingawa tukio hilo la leo Jumanne asubuhi litaadhimisha kwa mara ya kwanza ndege isiyo na rubani iliyofika Jamhuri ya Chechenia huko nchini Urusi kwenye chuo kikuu cha jeshi huko nchini Urusi. Katika taarifa yake kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, Kadyrov aliripoti ya kwamba shambulio hilo lilitekelezwa majira ya saa 12:30 asubuhi na kwamba paa la kituo cha elimu lilishika moto baada tu ya ndege hiyo isiyo na rubani kutoka nchini Ukraine kushambulia katika eneo hilo. Unaweza pia ukapata taarifa hizi na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga na grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na matukio zaidi nimekuwa nikiyaweka, na unaweza sasa ukajiunga nawe moja kwa moja kama pia utahitaji kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi unakaribishwa sana kujiunga na grupu la WhatsApp ili pia kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Kadyrov amesema ya kuwa hapakuwa na mtu hata mmoja kwenye kituo hicho wakati wa tukio hilo na hakuna majeruhi walioripotiwa kufikia majira ya saa 10 kwa saa za huko, ambako Kadyrov amesema ya kwamba moto huo ulizimwa katika kituo hicho ambacho kinatajwa jina la rais wa Urusi Vladimir Putin. Wachunguzi wanafanya kazi kubaini waliohusika na shambulio hilo, alisema na kuongeza kuwa shughuli katika kituo hicho hazijasitishwa na kwamba kinafanya kazi kama kawaida. Kadyrov pia amewaambia waandishi wa habari ya kuwa kulipiza kisasi tukio hilo kutatekelezwa siku za usoni na kwa njia ambayo wale waliohusika hata hawajawahi kuota. Amesisitiza kuwa hawataruhusu kufanya utani karibu na maeneo yao. Shambulio hilo limetokea wakati Ukraine pia ikizidisha mashambulizi yake ya ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya Urusi wiki za hivi karibuni tangu kuchacha kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka 2022, ambako Kyiv imeanzisha mara kwa mara mashambulizi ya UAV ndani ya Urusi na mara nyingi imekuwa ikilenga maeneo yenye nishati na miundombinu ya kiraia huko nchini Urusi. Chuo hicho cha kijeshi huko nchini Urusi kilianzishwa mwaka 2013 katika mpango wa kibinafsi wa Kadyrov na ni taasisi ya kwanza na binafsi pekee ya elimu nchini humo kutoa mafunzo ya vikosi maalum huko nchini Urusi, ambacho pia kinapatikana katika jiji la Gudermes na huwakilisha majengo na miundo mingi yenye utendaji ya 95, mbali na kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya vikosi maalum, na pia inatoa kozi katika kushughulikia silaha, huduma ya kwanza, kupanda mlima, kupambana na kupiga mbizi, judo, karate na kurusha parachuti, pamoja na mafunzo kwa walinzi na waandishi wa habari wa kijeshi. Kadyrov awali alisema ya kwamba zaidi ya wapiganaji 47,000 wakiwemo watu 19,000 waliojitolea wamefanya mazoezi katika kituo hicho tangu kuongezeka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022.